Ni changamoto gani ushakutana nazo ambazo unasema da bwana, kucheza kwenye timu kubwa sio kitu kidogo?
Hiyo sitakuja kuisahau katika maisha yangu hiyo. Ambapo ilikuwa nusu finali FA Mwanza pale tunacheza na Mbao.
Okay.
Hiyo ndio nijuta nikasema sikutamani tena kucheka yani nikupoteza mimi ni Yanga wa kunizadia gari.
Hebu tukumbushe hiyo gari sasa. Hapo ndo patamu. Hiyo gari ilikuwaje? Kitu ambacho Mwamnyeto anacho nje ya Jobu au Jobu anacho nje Mwamnyeto na Bacca.
Hapo unaweza kusema hivyo ni nani, ni Bacca kwa sababu anaruka sana juu, anawasaidia sana mipira ya juu.
Yaani Bacca ni hatari.
Anasaidia sana mipira ya juu. Yaani mipira ya juu sana anawasaidia. Yaani kila mtu na staili yake. Hawa hapa. Mashabiki.
Mashabiki, unaamini sana Yanga?
Sana. Yaani mimi kipindi niko kile cha Fibakuli Yanga ilikopo hakuna mtu ambaye alikosa hela. Alikuwa kila mtu alikuwa anapata hela, ila kuna vitu vidogo vidogo vikopo ndio vipata.
Bwana, hii ni Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana tuweze kupiga story nyingi za kimichezo. Kuna story ambazo ulikuwa unamisi sana kuzipata, lakini hapa kwa maana ya Media Day utapata story nyingi sana. Leo ni siku nzuri sana. Tupo hapa KMC ambapo ndo Media Day yenyewe tunaenda kuzungumza na wachezaji. Sura ambayo unaiona hapa mbele bila shaka utakuwa unaifahamu, Vincent Chikupe. Bwana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana historia kubwa sana ambayo tunaenda kushare. Mimi namfahamu toka yuko maeneo ya Kurasini pale Ugimbi, maeneo yale, yani mazingira yale. Kwa ni mwanangu ambaye namjua toka kitambo. Nilikuwa nafurahi sana kuona akikipiga ndani ya Yanga na kila kitu ambacho kwa nakifanya nilikuwa nakifuatilia hatua kwa hatua. Nimefurahi sana kuja kupiga naye story hapa. Mimi naitwa Lugano Iza na hii ni Like Media. Tuko hapa kama ilivyo like, basi like pia unapozungumza na Chikupe Andrew. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bwana, kwanza mimi ni miongoni mwa mashabiki wako wakubwa sana. Nimekufuatilia toka kipindi hicho. Unajitafuta, mwisho siku unapata nafasi Yanga na vitu kama hivyo. Tunataka tutushare kidogo story, yani namna ambavyo ulitoka. Mimi najua tunatoka katika mazingira ambayo tulikuwa na matamanio mengi mpaka unafika Yanga. Chikupe, kuna sehemu ulianzia. Watu wataka kumfahamu Chikupe Andrew Chikupe, beki kisiki kabisa. Umeanzia wapi Chikupe?
Nimeanzia timu nyingi sana. Nimeanzia kuna timu moja ipo Chang'ombe pale, Chang'ombe Junior inaitwa. Kocha alikuwa Musa Six, anaitwa Musa Six. Baada ya kutoka pale Chang'ombe Junior na nimeenda kucheza tena kuna timu nyingine inaitwa Atesa.
Chang'ombe kwanza unazungumzia Chang'ombe ya Tandika au Chang'ombe ya Tabata?
Chang'ombe pale ipo Unubini. Chang'ombe Unubini.
Okay, Unubini huku nani wanasema maduka mawili kwa ndani huku.
Mawili kwa ndani
Maeneo ya Kikokeko kule kwa mbele.
Pale kwenye kama kuna makaburi hivi, kulikuwa kuna makaburi ndio pale nilikuwa nimeanzia pale, nimetoka hapo. Nimeanzia tena Atesa. Ile Tesa ile kupo pale akina Musa alikuwa anaitwa jina kidogo linanitoka.
Maeneo huko Chang'ombe.
Maeneo huko kwa Chang'ombe Tesa. Ilikuwa mazoezi yao wanafanya pale Taifa uwanja mmoja wa mchanga huko ulikuwa.
Okay. Kuna sehemu ambapo kumetengenezwa saizi godown saizi.
Godown, ya.
Ilikuwa kuna mboga mboga zilikuwa nalimwa pale.
Nilikuwa pale, nimetoka pale. Baada hapo nikaenda tena Villa Squad. Nimecheza pale Villa Squad, pale ndo nimecheza muda mrefu sana pale Villa Squad. Nimetoka pale Villa Squad. Baada ya pale kucheza pale nimetoka nimeenda tena kuna timu inaitwa Etihad kama unaikumbuka.
Etihad, yes.
Ilikuwa Mwananyamala pale.
Ndio.
Kupo kuna Mwarabu mmoja hivi anaitwa Nasoro. Kwa pale ndipo alituita pale tuko tunacheza kupo kama kuna ki academy fulani hivi. Nimecheza pale na hapo muda mrefu. Baada hapo nikacheza
Hapo tunazungumzia 2005, 6, 7.
5, 6, 7. Nimetoka hapo tena kuna timu moja inaitwa ipo Temeke pale. Inaitwa Good Hope.
Yes.
Daraja ya tatu.
Yeah.
Pale hapo nimecheza, nimeipandisha timu mpaka imekuwa daraja kutoka daraja la 4 mpaka daraja la 3. Nimeipandisha. Baada hapo ndio nilipotoka hapo nikaenda Kariakoo Lindi. Kariakoo Lindi pale kama mwaka 2013, 14 hivi. 13, 14 hivi. Nimecheza pale Kariakoo Lindi kutoka ngazi ya chini daraja ya 3 mpaka ngazi ya taifa. Nilipotoka pale nimechukua ubingwa pale nani Lindi nzima. Tukaenda kituo Morogoro. Morogoro pale nimecheza kituo, nilipotoka kucheza kituo kuna timu ambayo iliniona.
Kuna timu ziko kama Morogoro za kituo tu nilikuwa nacheza pa kituo.
Morogoro sasa.
Bahati nzuri timu tuliibakisha, tulikosa nafasi walikuwa wameenda nani African Sports ndio alipata nafasi pale kwenye kituo hicho tulipokuwa tunacheza pale. Hakupata nafasi hapo kwa nimetoka center back hiyo hiyo center back.
Wakati unacheza nafasi gani sasa kwenye
Nilipotoka hapo tena kituo pale tulipokuwa Kariakoo Lindi Morogoro pale tumecheza pa kituo, tulipotoka pale moja kwa moja nikaenda Mtibwa. Mtibwa ndio safari ya Mtibwa ndio imeanza hapo mpaka umeona mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo Yanga unaingia Yanga ukitokea Mtibwa Sugar.
Tokea Mtibwa Sugar. Yeah.
Maeneo ya Kurasini, Ugimbi kule. Hebu niambie kule kuwepo na nani?
Pale Ugimbi nilikuwa na Kisimba. Kisimba Lwambano pale. Kwa pale nikupo mimi nikupo naishi kota za polisi huko. Ufu pale dogi pale.
Zile freti zile.
Dogi huko.
Dogi, yeah.
Dogi. Mimi nilikuwa naishi pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kucheza kama kimechi hivi. Tunajikusanya watoto wa pale wa dogi, tunaenda kucheza Ugimbi kule. Ndio tulikuwa tunaenda
Afu dogi mimi na wewe tushaye kucheza, sema ndio hivyo tu tulikuwa tufahamiani. Kuna uwanja pale dogi, ukitoka pale ufundi kulikuwa na kiwanja sasa kuna jengo sasa zimejengwa pale cha polisi.
polisi.
Tumecheza pale.
Hapa tumecheza Uswege wakina nani huyu watoto wake Okeko wale wakina Salumu wakina nani, yani wengi sana pale.
Kina Uswege, unawajua kina Uswege? Mtoto wa Kikokeko wale. Mchezaji alikuwa anacheza Simba, Singano. Maeneo ya Keko pia mshae kukutana, mshae kuzungumza?
Mara nyingi sana kutanaga. Kama sasa hivi yupo na Afrika Kigamboni anaishi. Tumekutana sana, tulikuwa tunaongea. Kwanza yeye ndio aliwahi kwenda Simba, alikuwa Simba B. Mimi niko bado nipo mchangani pale nyumbani pale. Kwa hiyo kukutana, tulikuwa tunapiga story mpaka nimeingia kwenye ligi kuu na nimemkuta hivyo tulikuwa tunaongea.
Maisha yana upana wake sana, kwa sababu wakati yeye anaingia Simba kuna jinsi ambavyo ulikuwa unatamani, na mimi natamani ningefika pale. Hebu tupe picha. Unajua kuna mtu ambaye yuko huko, yani kuna watu anawaona kumbe ana uwezo wa kufika pale, alafu yeye mwenyewe anajikatia tamaa.
Hiyo story ndefu. Hiyo ni story ndefu kwa sababu hiyo issue niitamani sana. Niitamani sana sana. Kwa sababu toka nilipokuwa mtoto kuna majina nilikuwa napewa. Mara Puyo, mara Cannavaro, Cannavaro wa Yanga alikuwa anijia jina hilo, na ndio Cannavaro, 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 Cannavaro. Na nilikuwa natamani sana kucheza ligi kuu, nikasema kwa nini acheza ligi kuu? Kwa nini siwe mimi? Hata yeye nilikuwa natamani sana anavyocheza. Nikasema kwa mimi na mimi natamani siku niende ligi kuu. Basi jitihada zangu na jinsi ninavyokuwa na watu nauliza wale wa ligi kuu, Kisimba ndo walikopo ligi kuu JKT. Nilikuwa namuuliza blaza kule vipi unafanyaje hivi na hivi hivi na hivi, alikuwa anielekeza, nilikuwa najitahidi hivyo hivyo, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, ndo kama hivyo kituo kituo Mtibwa Mtibwa mpaka nimeingia mpaka Yanga.
Yeah. Issue ilikuwaje kwanza ile ya Mtibwa? Najua Mtibwa amezalisha wachezaji wengi sana ambao mwisho wa siku wamekuwa sehemu ya timu hizi kubwa. Wakati unaenda Mtibwa ulijua kwamba hii ni njia ya kwenda Kariakoo, maanake kuna urahisi fulani uliuona.
Ya, ulikuwa hivyo rahisi kwa sababu mchezaji lazima uwe na nia. Na nia. Maana mimi siku kipindi cha kwanza nilikuwa na nia, nasema natamani kucheza ligi kuu na nimeingia ligi kuu. Nikasema natamani kucheza Yanga. Basi yani kuna nia na malengo ukijiwekea unaweza ukafanikiwa, kwa sababu pale Mtibwa pale mwalimu alikopomeki Maxime aliniita akaniambia, maana yeye ndo aliniona kwenye kituo mpaka akanichukua akanipeleka Mtibwa.
Maxime.
Yeye ndo aliniona mara nani ile kituo kilikuwa Morogoro. Kwa hiyo alikuwa mechi zote zile za vituo alikuwa amekaa ananifuatilia, anaangalia hivi na hivi, namtaka yule mtoto.
Jamaa mbona anakaza sana nani?
Anakaza sana, anacheza hivi nani mtu fulani hivi, ni kipindi hicho nilikuwa naitwa jina Puyo. Akasema namtaka yule. Namtaka yule. Baadaye wakanibadilisha jina wakaniita Dante, ndo akasema namtaka yule mtoto Dante mwenye nyingi yule. Basi akanichukua, kwanza aliniita tukaongea 1 2 3, akanipeleka pale. Ila wakati tuko kwenye pre-season ndo tunaanza, aliniita akaniambia iwe sio wewe, nataka wewe, yani wewe ndio center back wangu. Nikasema mwalimu kaniamini, kaniambia mimi ndio center back wake. Nikasema sawa teacher, usiniangushe. Nikasema sawa, siwezi kuniangusha. Ambapo hapo kulikuwa kuna ma center back wengi pale, kulikuwa kuna wakongwe, kuna Daudi Mbekaya yule alikuwa Ali Mkojo, alikuwa Ali nani sio ameita Ali nani sio huyo huyo. Alikuwa tena Alikuwa nani tena beki? Alikuwa Mbonde, Salim Mbonde.
Salim Mbonde alivyotoka Simba ndo alienda Mtibwa. Alikuwa kabla.
Alikuwa kabla, alikuwa Mtibwa. Nimemkuta Salim Mbonde kwa mabeki kama watatu, mimi nikaongezeka wanne. Kwa hiyo nikasema nitacheza kweli. Ila lakini mwalimu aliniamini, Meke aliniamini, bwana wewe utakuwa mchezaji wangu. Na wewe nataka wewe nakujua wewe ndio beki wangu utakuwa. Nikasema sawa basi, sikumwangusha. Nikawa nafanya mazoezi ya mimi mwenyewe binafsi, najituma uwanjani hivyo mpaka nikaingia Yanga, waliniona mpaka wakanichukua.
Yanga walikuonaje? Yaani Yanga mpaka ile siku simu ya kwanza au mnaonana mara ya kwanza, yaani unaamini kabisa sasa naenda Yanga, ilikuwaje kwanza?
Kwanza wakati niko Mtibwa pale nilisema kabisa natamani kwenda national team. Niliitwa national team wakati nipo Mtibwa.
Acha bwana.
Yeah, niliitwa national team wakati nipo Mtibwa. Ni kwanza nikaanza kuitwa nilivyokuwa miaka 20, ile miaka 23 maboresho Ya ile ndo nimeanza kwenda.
Yeah, yes. Ile maboresho ile ambao walizunguka mikoa tofauti.
Kocha alikuwa Nojin.
No Jim.
Ya, ile ndo nimeanza kuitwa, nimeenda nilikuwa nacheza na hivyo hivyo naenda nacheza mpaka alikopo baadaye ikavunjwa miaka 23. Ikavunjwa hiyo maboresho. Sasa niko mwalimu kopo ananiita hivyo hivyo timu kubwa, lakini niko naitwa timu kubwa naenda kucheza, lakini najua kuna naandaliwa kwa sababu kulikuwa kuna beki alikuwa Cannavaro, alikuwa Gray Morris, alikuwa nani Kevin Undani, Kumesheni alikuwa Elasto, yani wote kupo naitwa, lakini mimi niko naenda kwa sababu niko najifunza.
Kumesheni.
Ananiita hivyo lakini niko nafanya najifunza. Nilivyosema hivyo natamani kitu fulani. Basi ndo siku ya kwanza kati nakumbuka na siku ya kwanza ndo nakutana na Yanga. Ndo siku ya kwanza napigiwa simu, nilikuwa national team niliitwa, ambapo tulikuwa tunaenda kucheza mechi na nani na Nigeria, mechi ya mwisho ya African kufuzu.
AFCON, yes.
Ya ile goli moja tunafunga.
Hiyo mwaka gani kwanza?
Hiyo mwaka ilikuwa mwaka 2000, kwa mwaka yani kati ya 15 16.
Okay.
2015 16.
Kwa kumbe Mtibwa ulikuwa chini hapo ulipokuwa Mtibwa.
Ya, 15 16 ndio nilikuwa ndio tulienda kucheza mechi Nigeria.
Okay.
Tulikopo kambini pale tulienda national team. Pale ndo nakumbuka ndo nilipigiwa simu siku ya kwanza nienda kuona na viongozi wa Yanga. Kocha alikopo huyu sasa hivi yuko national team, nani huyu? Yuko national team ya under 20 huyu. Mkwasa.
Ah, okay.
Kwa Mkwasa yeye waliniita.
Kwa hiyo Mkwasa ndiye ambaye alikupigia simu kabisa.
Nilikuwa pale national team, kuna watu walikuja viongozi, yeye Mkwasa akaniambia bwana shuka chini, nashuka chini ndo naenda kuongea na viongozi wa Yanga, nimeongea nao nini? Kichoeleweka ndo hivyo. Basi ndo
Umekaa Yanga miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4. Da, kukaa Yanga miaka 4 si kazi ndogo.
Sio mchezo. Kwa sababu naingia pale niliambiwa kabisa wewe utacheza kweli? Nikasema sawa nitacheza kwa sababu nilikutana na watu ambao Vini, Mbutwite, Pato,
Watu wa kazi, Mpato Ngonyani huyo.
Pato Ngonyani, alikuwa na nani huyu? Wa naye Mzanzibari ule. Sasa hivi yuko timu gani? Mzanzibari nani alikuwa anaitwa?
Nani beki huyu nani? Makapu.
Wote nilikuwa nao wale. Niliambiwa wewe utacheza kweli? Nikasema mimi nitacheza kwa sababu najiamini, najua nitacheza. Basi nilienda. Kwa nikutana na watu kama hao, ndio ilikuwa ngumu, sio mchezo. Miaka 4 pale sio mchezo.
Sio kitu chepesi.
Sio kitu chepesi.
Kuna kipindi fulani hivi itabidi uchukue nafasi sasa ukawa kama ni beki wa kuaminiwa bila kuonekana wewe, watu waamini kama timu ya Yanga itakuwa salama. Kipindi hicho kwako ilikuwaje yani? Yaani kiliingiaje ingiaje?
Hapo nakumbuka tulienda kucheza mechi Ghana na Medeama. CAF. Nakumbuka niendaga huko. Nilipoenda huko ndo kule ndo nilipata nafasi. Kwa sababu kipindi cha kwanza tulipigwa goli 3-0, nakumbuka. 3-0 tulifungwa. Baada hapo kutufunga goli 3.
Wakati wewe ndo beki.
Niko benchi hapo, sijaanza kucheza hapo, niko benchi hapo. Medeama tulivyoenda kule, tulifungwa goli 3 kipindi cha kwanza. Na nakumbuka Kevin alisema anaumwa, akasema bwana naumwa, mimi siwezi kuendelea. Basi mwalimu akaniamini nani Hans Pluijm akaniambia Dante fanya homework. Basi nikafanya homework.
Kwanza ukaanza kushangaa.
Kwanza nikashangaa nikasema mechi kubwa kama hii hivi na hivi. Basi niliingia nikacheza na Cannavaro, namba 6 alikuwa Mbuyu. Mbuyu akaniambia Dante, sasa hii ndio nafasi yako ya wewe kuonekana.
Kutana nazo ambazo unasema da bwana kucheza kwenye timu kubwa Sio kitu kidogo.
Hiyo sitakuja kuisahau katika maisha yangu hiyo. Ambapo ilikuwa nusu finali FA Mwanza pale tunacheza na Mbao.
Okay.
Moja ilikuwa kama 3-1 kipindi.
Kwa uliingia amkufanya?
Yaani tulivyoingia hatukufungwa.
Okay. Yaani ulikaza mwanzo mwisho.
Nilikaza mwanzo mwisho. Pale ndio safari yangu ndio ikaanza kucheza.
Okay. Ukiwa Yanga ni changamoto gani usiosha?
Hiyo ndio nilijua nikasema sikutamani tena kucheza, yaani nilikuwa nasema da.
Ukutamani tena kucheza Kariakoo?
Yaani nilisema kwa nini? Kwa sababu ile mechi nakumbuka ilipigwa cross nilijifunga. Nilijifunga ile mechi nusu finali ilikuwa FA. Hapa niliona maneno yake nilijuta. Hiyo ndio sitokuja kusahau.
Umeuza mechi sio na nini na nini?
Maneno yakopo hivyo. Ila basi unajua ile kujifunga ile. Yaani nilikuwa ilikuwa tatizo kubwa sana. Yaani nilikuwa mahali ya maneno nikisikia kila mtu anaongea hivi. Yaani nitamani nijifukie chini ya ardhi nisisikie yale maneno.
Hayo maneno yalikuwa yanatoka kwa watu wa karibu, kwa maana yake wachezaji, viongozi, au maneno yalikuwa yanatoka kwa waandishi wa habari, kwa sababu sisi pia tuna maneno yetu bwana. Dante kashuka, si kazi hii na vile na vile. Ndio hayo maneno hayo yalikuwa yanatoka pande gani?
Hiyo maneno kutoka kwa watu mbalimbali, hata mashabiki nini, si unajua hizi timu kubwa zilivyo. Maneno yani tukuta mbalimbali, mtu hivi, umefanya hivi, si hivi na hivi, si hivi na hivi, si hivi na hivi. Lakini hapo baadaye kuna mtu alinifuata, huyu mbwe Twitter alinifuata akaniambia huo ni ukubwa. Na mimi nimeanza kukua hapo.
Tuna changamoto tu pambana nazo.
Hiyo ndio changamoto ndio ambayo mimi nikasema yes, huu ndio mpira sasa. Ndio nikakuwa hapo. Kwa sababu ile ilikuwa changamoto kubwa sana.
Inatofautiana na ile ambayo Dante anatafuta, Dante uko wapi? Dante mbona hayupo Yanga haonekani?
Hapana.
Ile nayo ilileta maswali mengi sana ile.
Ile ilileta maswali mengi kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko tuna pamoja na mchani kupo na mkanganyiko hapa na viongozi. Lakini ilikuwa sawa.
Unajua Dante uliwapa watu shida sana. Unajua kipindi kile Yanga wanamtegemea sana Dante. Lakini Dante kakataa kurudi Yanga. Ilikuwaje ile kwanza?
Hiyo ndio hiyo kupo mkanganyiko tu wa viongozi na mimi. Kwa hiyo iliisha tu. Ilikuwa fresh.
Lakini mimi nilijua kwamba ilikuwa ni swala pesa. Kuna mzigo ambao ulikuwa unadai viongozi wakawa na kupiga danadana za usajili, mshahara, sijui na vitu kama hivyo. Labda kama kuna ufafanuzi mwingine hapo.
Hamna ile mkanganyiko. Sema kama hivyo, kama kuelewana, tumekaa tumeelewana nini fresh, ndio maana nilirudi. Nikaendelea nikacheza fresh mpaka nimemaliza nani mkataba, basi nikasema bwana okay, tushamalizana, it's okay.
Mkataba. Hivi Dante ni mtu wa aina gani? Kwa wewe jinsi unamfahamu Dante. Dante ni mtu wa aina gani?
Dante kwani umjui?
Si ndio wewe hapo?
Dante mimi au wanaonifananisha na watu?
Wewe hapo Dante wewe. Wewe hapo Dante. Mtu akitaka kuuliza Dante ni mtu wa aina gani? Sasa jidefine mwenyewe, Dante ni mtu wa aina gani?
Waka swali gumu fulani hivi. Hilo swali gumu fulani, hilo gumu.
Unajua mfano mimi nataka niambie, bwana mimi ni mtu ambaye nina misimamo yangu. Yaani kuna jinsi ambavyo mnajua mimi ni mtu wa aina fulani. Yaani sikulipoa au ni mimi mtu, yaani unajua hata watu dhaifu pia wanajijua mimi ni mtu dhaifu kwenye kitu fulani au ni mtu strong kwenye jambo fulani. Dante ni nani kwako?
Mimi na misimamo yangu. Maana mimi waga sitakagi hivi kona kona. Nipo hivyo, waga sitakagi kona kona. Au nikimwona mtu yani anakuja jinsi anavyonichukulia na jinsi nilivyo nipo tofauti. Ushaelewa? Yaani kwanza mimi kwa ufupi sipendi hivi. Napenda kitu kiwe hivi. Waga kuna jambo ukinipa ukinikera, mimi nitakwambia bwana umenikera au bwana mimi nataka kitu fulani kiwe hivi.
Au sipendi hiki.
Au sipendi hiki, ndio niko hivyo. Na nikisema basi basi. Yaani ndio nipo hivyo. Lakini mimi niko ni mtu ambaye naongea na watu, niko fresh, yani nipo normal, yani niko normal.
Sio Dante mwenye kiburi, jeuri, mwenye majivuno, kuvimba.
Sinaga mambo, sije kuvimba hata siku moja.
Dante wa Yanga KMC ana tofauti gani?
Utofauti ni kutoka timu kubwa tu kwenda ndogo basi. Ndio utofauti uko hivyo.
Lazima kuna tofauti ujue. Kuna kipindi ambacho unakuwa kwa timu kubwa, we mwenyewe unaanza kuwa mkubwa, hata mtu akisema huyu anijui mimi ndo Dante bwana, au vipi?
Hiyo ni wewe unajisi unavyojitengeneza. Kama mimi nimejitengeneza kutoka huko mpaka huko chini niko vile vile. Yaani juu ni juu, chini ni chini, ila jiekee kwanza. Maana jiekee misingi yako mwenyewe na kuna kitu naambiwa mipaka.
Jiwekee mwenyewe misingi yako kutoka juu unakuja chini na chini jiwekee ni misingi, jiwekee kabisa mipaka yako bwana. Mimi mipaka yangu iko hivi na hivi na hivi na hivi. Dante hilo wa juu na huko chini ni vile vile. Hakuna utofauti wote.
Vipi lakini kipindi kile nakumbuka wakati uko Yanga ndo kipindi kile mlikuwa mnapita na mabakuli mifuko kuombaomba nani chochote kwa mashabiki na nini. Hicho kimekupitia. Sasa hivi unaona kuna watu saizi wanaishi maisha mazuri, mambo haya yapo tena. Hebu nikumbushe kipindi kile ilikuwaje?
Ilikuwa wakati mgumu, ulikuwa wakati mgumu kwetu sisi na ulikuwa wakati mzuri kwetu sisi kwa sababu kila mtu pale alionekana nani mvumilivu na nani mkubwa kitu kipindi kile. Ya, nakumbuka kuna watu wengine walikuwa wametulia nyumbani, kuna watu wengine walikuwa hapo kambini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tulipitia vitu vingi sana, lakini kumbe tunacheza, lakini timu tulikuwa tunaipeleka nafasi ya pili ya juu, iko nafasi ya pili pale pale.
Ya juu.
Haijawahi kuwa nafasi ya tatu, haijawahi kuwa nafasi ya nne. Ni nafasi ya pili kwa sababu ndio kitu kinachotoa ni ukubwa na uvumilivu.
Kipindi kile kuna watu walikula ugali na chumvi.
Na ugali chumvi, hiyo ugali ni maneno ameongea, kuna ugali na chumvi.
Wewe hujawahi kuishi maisha hayo?
Na hiyo yani ni maneno.
Yaani kipindi umekosa kabisa, bwana uongozi hujatoa mshahara, sio kitu chochote akieleweki.
Nashukuru Mungu mimi kipindi niko kile cha vibakuli Yanga ilikopo hakuna mtu ambaye alikosa hela. Alikuwa kila mtu alikuwa anapata hela, ila kuna vitu vidogo vidogo vikopo ndio havipatikani. Lakini hela kila mchezaji alikuwa anapata. Yeah.
Wewe hujawahi kupitishiwa hata mwezi ukapita kama bwana.
Sio mimi, wachezaji wote ambao tukopo nao kwenye vibakuli, hakuna mchezaji ambao alopitishwa eti mshahara sijui ya miezi mingapi a a. Ulikopo lazima mshahara tunapewa, lakini kuna mambo wenyewe tu wenyewe, sio viongozi wenyewe, kuna mambo unajua hayaendi hapa. Inakuwa hivyo.
Lakini wakati huo mambo yanatokea, kabla ya hapo wewe tayari ushakutana na mazingira ya uwepo wa Manji. Mipesa inatembea tu kwenye corridor. Hebu tukumbushe na maisha yale yalikuwaje?
Maisha yako mazuri haya. Ndio maana kwamba nilikutana na maisha ambayo mwanzoni mwanzoni nilienjoy. Ndio maana mtu anakuambia nilikutana naye, nilikutana nayo. Yalikuwa mazuri, maisha yalikuwa mazuri.
Ilikuwa kukutana na Manji, marehemu Manji, ilikuwa kuna ushakutana naye moja kwa moja hivi mkazungumza au chochote kikafanyika mara baada ya kuonana naye?
Nishakutana naye ndio, tushakutana naye kabisa. Maana mara kibao tunakutana naye kabla ya ligi kuanza, lazima atakuwa anakuja anawaita, mnakaa mnaongea naye. Bwana hivi na hivi na hivi, mimi timu yangu nataka iwe hivi hivi na hivi hivi na hivi, nafasi ya juu hivi na hivi. Basi nishakutana naye. Ni mtu
Kutoka hapo mibahasha tu inapita.
basha ziko lazima upe basha. Wewe ukienda ofisini lazima utoke na basha. Kaki inaitwa kaki, lazima utoke na kaki.
Sasa kipindi kile ambacho jina lako lilikuwa kubwa, kuna watu ambao wanatumia majina yao makubwa. Yaani muda wote tunaweza kugonga kwa bosi, basi bosi mimi au mambo isha kupitia, yani ukaenda kwa, yani nje ya mshahara, nje na mkataba, ukaambia bwana mimi na shida zangu bwana, na shida na kiasi fulani.
Kipindi kile kupo mimi sinaga hiyo tabia hiyo. Walikuwa wengi sana. Walikuwa wanapenda sana mpira. Walikuwa wakikuona hivi mtu fulani njoo, chochote kitu anaweza kukupa.
Umepata sana hivyo vitu.
Pata sana.
Ile umezima ile sijui za Simba na Yanga zile.
Yaani uwezi amini zee nimezima. Uwezi amini mi Yanga washe kunizadia gari.
Hebu tukumbushe hiyo gari sasa. Hapo ndo patamu. Hiyo gari ilikuwaje?
Hiyo gari kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba uvumilivu ukiwa tu na jinsi unavyovumilia kwenye shida, kwenye tabu, kwa sababu mimi nilikupo na muhimili fulani hivi kwenye timu nilikupo kipindi hicho. Kwa nimefanya sana kazi sana, fanya kazi hivi hivi, nikafanya sana mazoezi, nacheza mpira, najitahidi uwanjani. Yaani ile performance yangu ndio walivyoiona viongozi wakasema da, huyu mtoto ana style apate kitu fulani.
Gari aina gani kwanza? Na ipo?
Ilikuwa Vista ile. Nakumbuka ilikuwa Vista. Ilikuwa Vista ile.
Acha.
Yaani sikuamini siku hiyo na
Yaani katika wachezaji wote peke yako ndio ulipata gari.
hapana, watu wengi kumbe walikuwa ndo mtu ukifanya vizuri ndo kwa lazima upewe.
Lakini kipindi hicho ulikuwa wewe peke yako.
Hapana, wako wengi, wengi sana na Msuva, Juma Abduli, sijui nani, wengi sana walipewa magari.
Kuna wengine?
Lakini jinsi kutokana na msimu na msimu. Wewe uko vizuri. Uko hivi, kwa uko hivyo.
Gari kwa wapi ulikunywa au?
Kila mtu alifanya mambo hamna, ipo, si unajua?
Ipo.
Yaani hiyo ni historia ipo.
Ni historia, okay, okay.
Lazima una historia bwana, kitu fulani.
Huko KMC sasa hivi una miss kitu gani ambacho nasema natamani tena nikirudi pale kuna kitu fulani?
Hawa hapa mashabiki
Mashabiki una miss sana Yanga
sana. Yaani mashabiki yani unajua ile wanakupa motisha ile ya kufanya kazi, wanakupa morali. Zile kelele zao zile ndo zinakuhamasisha mtu ufanye, kwa sababu unajua kabisa kuna kitu wanakihitaji. Kwa hiyo unajichumia, ukilala ukiamka kwenye mechi unajua da Yanga wana kitu wanakihitaji washabiki. Kwa hiyo ile mwenyewe unakupata una morali, unafanya mazoezi, unajiani hivyo, yani hicho lazima ukimisi kitu hicho.
Kuna nafasi unaiona kwamba unaweza ukarudi Yanga? Umecheka sana hapo. Unajaribu kuangalia watu ambao wako kule au?
Ujue kila mtu anatamani kurudi kule. Lakini ukiangalia sasa hivi kuna sasa hivi yani kila unapozidi kwenda kuna watu ambao wanachipukia. Ushaelewa?
Okay.
Kama kule nyuma kuko vizuri sana.
Yanga hiyo.
Yanga nyuma iko vizuri sana.
Kwa hiyo unawaogopa?
Siuogopi. Kama ningekuwepo lazima kuna kitu ungebishana nao. Ungebishana nao. Ushaelewa? Kuna sehemu unaenda, mimi waga na kawaida moja, mimi simuogopi mtu. Na siogopi hata kama wote nimeenda mimi, kuna watu magwiji kibao walikuwepo. Nimeingia Yanga lakini nimecheza. Kwa hiyo mimi simuogopagi.
Lakini Chikupe, kwa nini kama umejikatia tamaa mapema kwamba huwezi kwenda tena kule, wakati mimi naona bado, nakumbuka mimi wakati nacheza na wewe mimi kidogo nilikuwa juu kidogo yani. Lakini kwa nini sasa wewe unajikatia tamaa?
Sijajikatia tamaa. Bado sijajikatia tamaa. Na bado naweza kucheza na naweza kucheza. Hata sasa hivi useme nipeleke niingie pale, lazima vizuri tu. Lazima vizuri tu na nitabishana nao. Kwanza lazima nitabishana nao. Pale kuna challenge ambayo lazima nitawapa na watanipa na tuseme tutapeana. Sasa
Pale kuna Bacca. Kwenye nafasi yako kuna Bacca, kuna Jobu, alafu kuna Mwamnyeto. Kuna mtu anakusumbua?
Uje style jinsi kuna style ambayo wanavyoicheza. Hata mwenyewe style hiyo nimeicheza na ninaicheza hiyo style. Sema zile ni timu kubwa. Ushaelewa? Zile ni timu kubwa. Kwa hiyo timu kubwa muda mtu yoyote anaweza akacheza pale. Ila ambapo ukiwa upo tayari unacheza. Lakini kama upo tayari huwezi ukacheza. Kwa sababu kama ukiweza kukubali pressure za mashabiki, pressure za uwanjani, pressure za nini, basi pale unacheza timu kubwa. Yeah, hivyo.
Hebu nitajie kati ya mabeki watatu ambao wapo Yanga, kwa sababu ndio timu ambayo umepita. Yaani kuna mtu ambaye anasema sasa wewe jamaa.
Walini. Walini.
Wa sasa hivi. Kuna Mwamnyeto, kuna Jobu, alafu kuna Bacca.
Wale nisikilize.
Nataka mmoja tu. Najua wote ni washikaji zako. Najua wote ni washikaji zako. Mmoja tu sema da huyu. Yaani wewe niambie tu nani inatosha.
Sasa nikikwambia hivyo itakuwa mtihani. Hivyo nikwambia itakuwa mtihani, nitakupo siwatendei wao haki wote. Sheria siwatendei haki.
Okay, lakini unakubali kwamba kila mmoja anakuwa na kitu chake.
Yaani ndio maana kila mmoja na kitu chake, ushaelewa? Kila mmoja anamzidi mwenzake kitu kimoja.
Sasa mimi nataka uniambie kitu ambacho Bacca nacho nje ya Mwamnyeto, kitu ambacho Mwamnyeto anacho nje ya Jobu, au Jobu anacho nje ya Mwamnyeto na Bacca.
Hapo unaweza kusema hivyo ni nani, ni Bacca, kwa sababu anaruka sana juu, anawasaidia sana mipira ya juu.
Yaani Bacca ni hatari.
Anasaidia sana mipira ya juu. Yaani mipira ya juu sana anawasaidia. Yaani kila mtu na staili yake. Uje beki lazima uwe kila mtu na silaha. Beki yoyote lazima uwe na silaha, silaha yako. Mimi silaha yangu ni kupo juu. Bacca ni silaha yake juu. Yaani asilimia nyingi sana Yanga zamani ilikopo juu ndio kupo tatizo.
Hata Cannavaro juu alikuwa anaruka sana.
Juu alikuwa anaruka sana. Ila baadaye akachoka akasema kuna mtu inabidi awe wa kufanya nini? Wa kusaidia mpira wa juu. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo Bacca yani ndo kama Dante.
Namuona kabisa, naona kabisa jinsi anavyoenda hewani.
Hebu Dante, kwenye maisha ya kawaida umeoa?
Ndo natarajia kuwa sasa.
Na unatarajia? Ndo karibia unavuta jiko.
Nishafanya process kila kitu tayari.
Bila shaka tutafika kwenye tukio lenyewe la harusi na vitu kama hivyo.
Tuombe Mungu. Siku si nyingi hapa. Tuombe Mungu.
Lakini maisha ya ubachela pia experience yake kuna raha zake pia. Umejiandaa kwenye ndoa kwamba kuna vitu lazima vibadilike?
Mpaka umri huu nisijiandae tena rafiki yangu.
Maanake vijana ndoa zinatushinda kwa sababu tunapenda uhuru sana.
Sababu nashukuru Mungu mimi sina mambo mengi. Sina mambo mengi.
Kwani wanaosemaga na mambo mengi yanakuwaje mambo mengi?
Mambo mengi ni hapo kibao, maana kuna mambo mengi ambayo utakuta unavuta bangi, starehe nyingi, unaenda madisco, sijui nini, wanawake, kwa hivyo. Kwa kitu ambacho kinazoweza kukushusha ni hicho.
Safari zako zikoje? Zile labda umetoka uwanjani, ina maana wewe ni moja kwa moja nyumbani?
Mimi moja kwa moja nyumbani. Au kama kuna kambini narudi kambini.
Washikaji zako ni nani katika maisha yako ya kawaida?
Sikufichi. Ni washiki zangu kipindi kile nilivyokupo labda Keko tuseme, nilivyokupo labda nimehamia Mbagala kule Kingugi, ndio kupo kuna washikaji zangu. Kwa sasa hivi wengi wameondoka ondoka.
Kwenye timu kubwa hizi, mshikaji wako?
Wapo wengi?
Washikaji ambao una bwana upo nyumbani nakuja. Bwana nipo nyumbani njoo. Bwana tukutane sehemu fulani.
Hiyo hapana, sinaga.
Dante, na maana huna mshikaji kabisa.
Hiyo piga simu si hivi na hivi.
Yaani wewe ukitoka ni hata kama una
Hapana, mimi washikaji tukija uwanjani, tukionana hivi uwanjani au tukipigana simu bwana 1 2 3 hivi na hivi basi. Lakini sio kutoka kwenda hivi na hivi. Kwa sababu mimi sipo mtu wa hivyo.
Kwa Dante kama ni mtu ambaye mimi ni mimi tu.
Ya, yani sijui nisemeje. Yani hayo mambo mimi kukutana labda tukutane hapa. Au tumekutana sehemu kwenye uwanja tunachofanya mazoezi hivi na hivi, ndio hivyo. Lakini mimi muda mwingi sana nyumbani nikitoka hapo mazoezini, labda useme sasa hivi kuna mwanangu mmoja anaitwa Mwantika, huyo ndo uwaga.
David Mwantika.
Huyo sasa ndo waga nikitoka nyumbani kama hivi naenda kwake pale tunapiga story, tunaendaga mazoezini, yani hivyo. Ndio mara nyingi ndio yule ndio mtu wangu ambaye tuseme wa karibu nikiwaga nyumbani.
Mwantika Kirisi anapiga vitu.
Sio mlevi huyo. Haja,
Kumbe mtafutana watu wa aina moja.
sio mlevi, yule sio mlevi yule.
Baadaye una plani kama ni kuja kuwa na familia kijiji au watoto kadhaa tu.
Mimi na watoto.
Au tayari unao?
Tayari na.
Bwana hongera sana. Yaani unajua wachezaji bwana, tunajuana.
Mimi na watoto nashukuru.
Pengine kwa chochote ambacho nataka kumalizia, najua kuna wakati mwingine tutapata nafasi ya kuzungumza hapo mengi sana, tuwezi kumaliza yote siku ya leo. Chochote ambacho unajikumbusha ungetaka watu wakifahamu kuhusiana na Dante Vincent Chikupe.
Kama
Kwanza Chikupe mtu wa Songea?
mimi Sumbawanga bwana, sasa mimi Sumbawanga.
Sumbawanga. Bwana Sumbawanga huko bwana.
Kuna lolote mimi mtu wa Sumbawanga bwana.
Ndio umekulia huko huko?
Hapana, mimi nimekulia huko ila nimezaliwa huko.
Au umezaliwa kule? Unajisikiaje ukisikia da mwanangu da naogopa sana Sumbawanga afu ndo nyumbani?
Sijai kuogopa. Hata siku moja. Sijai kuogopa.
Alafu kwenye boli hiki kuna watu ambao wanaamini sana kwenda kuongeza baadhi ya vitu kwa wataalamu. Ushawahi kwenda kwa mtaalamu?
Kwa mtaalamu hiyo.
Unaikumbuka kumbuka kwa mbali. Ni wapi?
Kumbuka kwa mtaalamu. Hapana.
Mbona kama ivuta sana hiyo?
Hiyo izime hiyo. Hiyo izime.
Hakuna mtu ambaye alisha kushawishi bwana.
Hiyo kushawishi lazima, hiyo kushawishi watu hapo unashawishia. Wewe muumia, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, fanya hivi. Hiyo mchezaji kwenda kwenye mambo hayo utakuta wengine lazima kwenda hiyo. Kwenda mambo. Hakuna mchezaji ambao sidhani sijui.
Alafu kipindi kile cha injury kuna kipindi ulikuwa na majeraha sana.
Nilikuwa naumwa sana.
Ule wewe ulienda bwana au?
Mimi sijai kuendelea, niko naamini tu mwenyewe mambo yangu mwenyewe naamini. Nyama tu ziko na kwa uje mtu ukifanya kuna mimi niko nafanya mazoezi mengi sana. Yaani niko sijui niko nisemeje. Yaani timu zile kubwa inabidi muda wote uwe fiti. Masaa 24 uwe fiti. Mtu kina uwanjani kuona yaani chuma, yaani hatakiwi yani uluzi hata siku hata sehemu moja.
Chuma.
Inabidi uwe fiti. Kwa mazoezi nilikuwa nafanya mazoezi mengi sana. Yaani kupumzika ni mara chache sana ilikuwa. Yeah.
Bwana, najua stories zitakuwa nyingi sana lakini najua Media Day inakuja nyingine. Nitaandaa vitu vingine kwa ajili ya Chikupe tupate vitu vingine. Najua watu watamani kufahamu mengi, mengi sana kupitia Chikupe. Au sio? Bwana, mimi naitwa Lugano Iza, nilikuwa napiga story na Vincent Chikupe, mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye ana historia nyingi sana ambazo tukipata nafasi tunaendelea kuzungumza naye. Bwana, mimi nafahamiana toka mtaani huko Kurasini, Ugimbi, Keko, Polisi, kuna viwanja fulani hivi kama pita saizi yani kuna kiwanja fulani kwa upande wa huku saizi kumeharibiwa haribiwa hivi.
Tumecheza sana pale.
Kuna kunaitwa achana hapa kwenye magorofa. Kuna hii hapa, hii ni panaitwaje hapa? Ah, pale sasa hivi kumejengwa pale.
Si barabarani hivi ng'ambo tu kidogo.
Barabarani kwa hapa ng'ambo ye. Sasa hivi kuna nyumba basi kunaitwaje pale?
Unajisikiaje ukipita maeneo hayo unakuta yani sehemu ambapo pamewajenga watu pameharibiwa?
Kule kumeharibika sana, sikufiche. Yaani mimi ndio niko.